Mnaombea mpaka mnapitiliza viwango. Hebu kwanza msinikate stimu.
Endelea, endelea.
Nikimaliza hapa nitaishi na nyinyi.
Sawa sawa.
Sirogi mimi.
Tulichokikuta hapo ni zindiko hilo linafanyika.
Chokijua kwenye nyumba yangu, wachawi wowote wanaokuja kwenye nyumba yangu niwakamate na wanase, maana imekuwa sasa nimechoka na nimeambiwa nimwage dawa live, nisiogope mtu
Okay, ndugu mpenzi mfuatiliaji, tumefanya uvamizi wa ghafla katika nyumba hii ya Mama Salama. Tulichokikuta ni hicho.
adui yoyote akija kwenye nyumba yangu. Imekuwaje? Endelea na mambo yangu. Mnajua nyinyi mnaombea mpaka mnapitiliza viwango. Hebu kwanza msinikate stimu.
Endelea, endelea.
Nikimaliza hapa nitaishi na nyinyi.
Sawa sawa.
Sirogi mimi.
Tulichokikuta hapo ni zindiko hilo linafanyika.
Chokijua kwenye nyumba yangu, wachawi wowote wanaokuja kwenye nyumba yangu niwakamate na wanase, maana imekuwa sasa nimechoka na nimeambiwa nimwage dawa live, nisiogope mtu yoyote, kwani nyumba ya mtu, nyumba yangu mwenyewe. Niacheni nifanye mambo yangu. Sijataka hata kuingia ndani, nimefukuza mtu.
Huu mtaa ni pambe.
Nimechoka na mambo yenyewe. Haya, ehe, nimemaliza. Nielewesheni mmetokea wapi na mmepigiwa simu na nani? Maana mnajua mnaombea mpaka mnapitiliza na mpaka mnakera nyinyi. Eh? Mnajua mnachosha eh? Mtu hata akitaka kufanya vimbwanga vyake mchana ashindwe. Eh! Hapana, mtaa una
Maliza tu kazi zako Mama Salama, maliza, tutapata muda wa kuweza kuzungumza.
sasa kazi zangu mimi nilikuwa leo sitaki umbea, sitaki shobo. Nimetoka tu safari nimeishia hapa. Ili mambo yasiwe mengi, lakini naona nyie mnanifuatafuata, mnanifuatilia. Nimefanya mpaka nisahau maneno. Nazindika nyumba yangu, adui yoyote atakayekuja kwenye hii nyumba nimkamate. Nazinduka mpaka mlangoni kwangu. Wakamate safari hii. Nataka kabisa ujinga. Nawakomesha. Mnanifuatilia sana.
Mama Salama huyo bana. Bana mtazamaji unayemwona hapo mbele ni Mama Salama, japokuwa leo tumemfanyia surprise akiwa anamwaga dawa, akiwa anaweka, hatujui zina kazi gani, hatujui sisi. Sisi tumekutana naye tu ghafla kwa sababu ni hatuelewi shida ni nini, ataenda kutueleza mwenyewe hiki ni nini, na bahati mbaya leo tumemfuma kwake.
Hapana, haya nimerudi kwenu sasa. Nishamaliza kazi yangu. Mama amenifanya hata ndani kwangu sijaingia. Maana nimefika tu nimesema ngoja niwahi nifanye mambo yangu, nikiingia ndani nimeingia. Haya, mara nyinyi halo wapigia simu nani?
Se, Mama
Aloambia mimi niko hapa nani? Yaani jinsi gani nyinyi ni wakaka nawachukia nyinyi. Wakaka nawachukia nyinyi. Siku moja nitakuja kupasua hivyo vikamera vyenu muone watu wabaya.
Kwa nini Mama Salama?
Nyinyi aloambia mimi nimetoka mahali nafanya hili jambo nani? Ndio swali nauliza.
Bahati mbaya tu tulikuwa tunapita. Unajua nyumbani kwako ni barabarani.
Kweli jamani?
Nyumbani kwako ni barabarani, ni barabarani. Kwa hiyo tumeona umeinama, tukasema mama leo anafanya usafi, leo mama vipi?
Hapana. Nyinyi sio bure, nyinyi mmeitwa, nyinyi hamnaga kulupu kulupu, hamnaga nini.
Kwa hiyo tukasema labda tuje tukusalimie.
Mimi nimetoka mahali. Unajua bado nafuatilia zile dawa za yule binti. Sasa nilichopewa hata mlangoni kwangu nimeambiwa wanakuja sana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nimeamua leo nizindike uwanja mzima. Kwa yoyote atakayesogea kwenye huu uwanja mwenye hila na usda, kicha moto atakiona. Na ndio maana nilivyotoka kaniambia ukifika sasa hivi mwaga, ndo hata ndani sijaingia.
Kwanza Mama Salama, labda nikuulize, kwa nini umemwaga muda huu? Kwa nini muda huu?
Na nyinyi mnawashangaa saa 7 hii jua linachemka, nyinyi mpo live.
Na sisi tumeshangaa, tukaona Mama Salama mbona muda mapema sana, kuna nini?
Mnanichosha.
Kwa nini muda huu?
Kwa sababu ndo nimetoka huko nimeambiwa sasa hivi ndo nifanye hiyo kazi. Sasa kwa nini niifanye usiku na nimeambiwa mchana? Ndio maana sasa hivi jua linaniwakia, nimefanya sasa hivi. Sababu nimeona kabisa isipoe, nachoshwa jamani na haya madhira ya huu mtaa.
Siku zote wewe unatuita kwamba leo na jambo langu, leo umetukimbia, lakini bahati mbaya tumekupata.
Kuna mambo ya kuwaita, kuna mambo ya kuwaita. Jua kuna secret issue Excuse kidogo nimeongea Kiingereza.
Yeah.
Hiyo ni secret issue. Umeelewa vizuri? Sio kila jambo nilianike jamani. Mambo kama haya sio ya kuanika jamani, natakiwa muone watu wanavodondoka hapa ndo niwaite. Sio eti ninapofanya jambo langu pia niwaite. Hapana, mmezidi jamani.
Tumeona mlango umefungwa na kufuli kubwa kabisa.
Jamani, ndo nimetoka huko, mwanangu na yule binti wako huko kwenye corridor. Sasa mimi nimesema nimetoka huko, sijaenda hata kuangalia walipo, maana mwanangu mdogo nimemwacha huko. Sijaenda hata walipo. Nifanye kwanza hii kazi mlangoni kwangu kuudhibiti himaya yangu, maana hapa ndo wananichezea sana.
Kwa hiyo kumbe Mama Salama bado watu wanakuja kukusumbua.
Yaani tena sio kidogo. Usichokijua sasa hivi naliona lidada pili live linakuja lizima lizima. Sio linatokea wapi?
Pili huyo.
Kumbe nalo lichawi. Ndio maana uso limemkaa mong'onyo, kumbe yani nawaona live Mama Hasani, huyu binti sasa hivi wanamhangaisha usiku, anapona kabisa. Kuna saa anatumia dawa anakuwa mpole kabisa. Ndani ya dakika 15 kichaa kinapotokea.
Lakini Mama Salama, tuongelee hii dawa. Nimeona unaweka milangoni, umemwaga chini,
Sio milangoni, nimeanzia kwenye engo.
umeweka kwenye engo kule.
Ina maana kule kote himaya yangu ile.
Hem, tuelekeze vizuri.
Na nawasubiri muondoke nizungushe nyumba nzima.
Ile inamaanisha nini labda? Inamaanisha nini?
Yaani hii dawa iko hivi, yoyote atakayekuja hapa kwangu na vimbwanga vyake, maana nisiseme usda, kuna usda za rohoni tu za machukizo, za masononeko, zile hapa. Zile mambo ya kichawi, ukija usichokijua hapa unanasa. Hata kama niwe nimeenda Mbagala mimi nakukuta. Si unaelewa?
Lakini Mama Salama tulishazoea mara nyingi sana wewe unatuambia kwamba nyumba yako umeizindika. Kulikoni leo?
Vitu vinakuwa vina change na vinaisha.
Vinaishiwa nguvu.
Tatizo mambo ya waganga yanaenda kwa msimu. Nguvu ikiisha unaenda kulinyuu. Sasa nilichokijua nilikuwa nafuatilia dawa za huyu binti. Ndio akaniambia kuna dawa nimekuwa nakuwekea humo, au mzigo nimeenda kupokea Mbezi. Kuna dawa nimekuwekea humo. Fanya sasa hivi unapoipokea kaimwagie sasa hivi. Kwa nini nilale nivunje masharti? Labda ile usiku ingia ndani
Hakuna, kwa hiyo hakuna masharti yote ambayo umepewa zaidi ya kumwaga.
nimwage. Hapo unavyoniona unanikata simu. Nataka nimalizie nizunguke nyumba nzima. Hapa nimeanza mlangoni mwangu. Sasa watakuja hapa watapoa. Je, wakizungukia huko watu wengine wanaokaa kwenye vyumba vingi. Kwa hiyo nataka niwadhibiti uwanja mzima, nyumba nzima nizunguke.
Lakini Mama Salama, tumeona majirani wamesimama na kuangalia.
Mimi nawajali.
Hii kwa hiyo unapata picha gani yani?
Kwani naloga? Alafu hata siwaogopi. Kwa sababu kati ya majirani wanaoniangalia wengine ndio wachawi hao.
Lakini hawatakuona kama wewe ni mchawi zaidi yao.
Watakavyoniona wao, mimi wala hawanishi.
Nimeona hata vitoto vinasimama pale vinakuangalia. Na ndio maana sisi tukasema hapana, twende pale, kuna jambo pale linaendelea.
Wao wananiangalia na macho yao. Wasichokijua mimi si wangi. Na nanusuru nafsi yangu. Na nusuru familia yangu. Umenielewa vizuri? Maana naona anafuatwa mpaka inakuwa kero. Na nini cha maajabu?
Na miongoni mwa wanaokufuata ni wale waliokuwa wamesimama pale au
Pale waliposimama vigagula wapo. Sio kama mmeona wamesimama pale mkadhania watu wema. Na wengine pale wamesimama walikuwa hapo uchi wa mnyama, msichokijua. Wenyewe si hamuoni kwa macho ya ndani. Nyewe mnaona macho ya juu juu.
Kwa hiyo hii dawa inawazuia tuseme sasa wao kanyaga hapa kwako kabisa.
Yaani atakaye kanyaga ardhi hii iwe kwa njia ya kuja kiushirikina, kwa kweli ameumia.
Basi sawa, na mlango utaingia ndani saa ngapi? Maana nimekuuliza mbona mlango kuna kufuli kubwa, umesema wewe ndo unafika saa hizi.
Sifungui hapo kwa sababu pia kuna kitu nataka nikiingize. Kwa hiyo nikishakidumbukiza, siruhusi kudumbukiza kwa njia ya kufungua mlango. Usichokijua. Nataka nidumbukize hapo sasa kuna vitu vingine ndio secret tunarudi pale pale. Wale wanaona sasa hivi mnanioje wamesimama wanaondoka mmoja mmoja. Sasa wakishamalizika wale mimi nadumbukiza hicho kitu changu, basi imeisha.
Alafu unaingia na ndani kabisa.
Ndio nafungua mlango.
Na mlango unafunguliwa kabisa.